Units, different departments of police service. Gari ikikuwa kwa sub county yako, kama ni ya AP inasaidia kila mtu, kama ni ya KPS inasaidia kila mtu, kama ni ya DCI inasaidia nani? Kila mtu. We need to pull resources together for now to make sure that we are able to serve our people even as we wait for Exchequer itusaidie. Pia mmesema mambo ya ID registration, tumekubaliana na nilisema hapo awali, kutoka sasa hapa nitaenda kuketi chini na wabunge na governor na senator na women rep na pia MCAs. Lazima tusaidiane tuone chiefs watafacilitatiwa kwa njia gani. Sisi tutatoa gadgets, magari may be a challenge, tutang'ang'ana. Governor, kama uko na extra vehicle hapa utusaidie, alafu we deploy these machines yenye tuko nayo ya mobile registration, ndio wananchi wapate kitambulisho kwa hii county na ikuwe fairly distributed kwa hii county, kila mtu apate na ID yake, na tuone njia ya kurudisha kupeana. Chiefs, nyinyi ndio tunawategemea, you are the main vetting officers kwa ground. Msifanye sasa maisha ya watu ikuwe complicated, ati kwa sababu tumesema rais amesema ni bure kupeana ID, maswali mingi hakuna haja. Nyinyi ndio mnajua wananchi wako wapi, na kuna wananchi kwa Turkana hii mtu ni 60 years na hana ID. Usimuulize atilete ID ya mama yako, yeah. Atatoa wapi ID ya mama yake? Yeye mwenyewe ni 90 ama 70, yeah? Atapata wapi? Na alihama, alianzia huko alikuwa Kitale siku ngine, akakuja Kalokol siku ngine, ndio huyo ako Aro. Unamwambia ati atoe? Hapana. Kwani nyinyi hamjui watu yetu? Si mnajua? Una sign unasema hii ni mtu ameishi hapa miaka mingi, najua yeye ID apewe. Yeah? Ama namna gani? Yenye tumesema tu ni msipatie mtu foreign ID. Yeah? Na sisi tumeweka intelligence kila mahali kuhakikisha hakuna ID itapewa mtu wa nje. Lakini watu Turkana ambao wamekuwa marginalized kwa miaka mingi mpaka watu wamesema wacha ID ipotee. Hii ndio mwaka ya kurudishia kila mtu ID yake na kusawasisha kila mtu apate ID kwa sehemu zote. So that is why it's mobile. We don't need them to come to town. Kuna wengine hata wanaogopa, walifanya makosa 10 years ago. Bado wanafikiria polisi wanamtafuta, amejificha kwa msituni. Tunapelekea ID penye yako, anaenda kujisajili na tunapatia wewe chief urudishie yeye. Namwambia umesamehewa, sasa rudi uendelee na kazi ya kwenda mbele. Hii ni kitu ya maana sana. Nyinyi sijui kama nyinyi mnajua, mtu mwenye hana ID hata hawezi register SHA. Hakuna watoto yake pengine hawatapata birth certificate, na pia therefore schools yenye wako nao hawatapata capitation. So this is transformation. Ama namna gani watu wa Turkana? Na mara ya kwanza wacha niwaambie, mkifuata hii maneno nasema, hii mwaka mbili iko mbele hapa, wale wamedharau nyinyi wataogopa nyinyi sana. Wakiona hesabu ya watu kwa Turkana wenye wako na ID na wako na kura ni 600,000. Utaona wale wakurugenzi watakuja hapa mikutano kila wiki. Tumeelewana? Kwanza wale wenye wanasema ati wao wanaona karatasi wakiona Turkana ni wanapiga kura ni 250,000, wanasema hawa sio cousins, hawana shares. Si kuna wenye wanasema hivyo? Sasa nyinyi wewe chinunulieni, no kununua, lakini chukua hii nafasi kurudisha dignity ya watu ya Turkana kwa kuregister watu yako, ndio heshima idumu. Ama namna gani? Nimewa insight kidogo, lakini ukweli ama sio kweli? Hii ndio mwaka ya kukomboa marginalized counties kwa Kenya kwa kuhakikisha wamepata haki yao na hesabu yao imefika katika daftari ya hesabu ya Kenya, so that everybody can have the fair share of development in their region and their counties. Nimesikia mambo ya network, kwa wale wanaandika report, nataka nikifika Nairobi sasa tufanye kikao na Communication Authority, ndio watusaidie na some funds ya kusupport mobile companies Waweke masts sehemu ambayo hata kama population ni kidogo itasaidia kwa security operation na kuprotect our country. That becomes a main priority for me when I go back. Promotion ya chiefs nimesema mkishaenda training we will make sure that you have been promoted and we will organize the training kwa haraka. Lakini ndaangalia nimeona wazee wazee ndio hiyo miaka imesonga songa songa songa. Wacha tutafanya affirmative action kwa wale miaka imesonga na wamekaa sana, ndio wakienda retire, hata yenye itakuja ya retire ikuwe ni kitu ya iko afadhali kidogo. Umesikia Beverly? So we need to do affirmative action kwa machiefs ambao wanaenda kuzeeka. Sasa ule mzee, wewe ni 59 ama 58? Eh? Hebu simama. Wewe ni ngapi chief? 55. Nani ako 58, 59? Wewe 59. Sasa huyo atapelekwa Embakasi, sasa atavunjika miguu. Yeah? So Beverly, let us agree. Kwa wale, na sio makosa yake, hakuna kosi ili haikuorganiziwa. Makosa ilikuwa yetu. Let's pick the chiefs I think who are 3 years to retirement and make sure that we work with public service, they get promoted before they go. Wale wenye wako na 5 years kwenda chini wanaweza enda Embakasi wajaribu. Wakifika huko na uzee imefika, watapelekwa kosi ya kando kidogo from the vijana ones. Ndio tusiumize chiefs wetu, please. And we are not joking, we mean it, eh? And it's across the country for that purpose. Asante sana kwa hiyo promotion nimesema. Nilishatangaza tayari. Nilisema kama wewe ni chief na maisha yako iko hatarini, ya na hauna security, you can apply for tukupatie bunduki. We can register you as NPR. We can register the chief as what? As NPR. Alafu sasa from there uendelee. So nyinyi mnangojea nini? Hamkusikia nikisema huko Tana River? Nilishasema mimi najua some chiefs wamechukua. Kuna hata chief alikuja kwangu akasema hataki hiyo, anataka private firearm na inakubalika kwa Kenya. Akaenda through the process, amekuwa vetted, nadhani saizi ako mwisho mwisho, atapewa firearm yake kulingana na vile ameenda registration. So wewe ni chief tayari, kama tunachukua kijana kwa kando pale tumpatie tu register kama NPR na chief mtu anajulikana na kila mtu ya namna hiyo. So hiyo ni kazi ya nani? County Commissioner na team yako, saidia na RC, saidia wale chiefs wanahitaji, we register them an NPR and they go through the process, wapewe bunduki wajichunge. Hiyo that is not a problem. Na tumeweka kikosi mpya ya polisi inaitwa NGAPU, National Government Administration Police Unit. From the next recruitment ndio tutaweza kurecruit pia team yenye itakuja kufanya kazi na administrative unit ya as we progress, and we will be strengthening it every year as we increase recruitment so that we make sure that the people of Kenya are served well by yourselves. Mambo ya AIE ni ukweli ya challenge. Sasa tukubaliane, tukiongeza police stations, the amount of the AIE becomes a challenge. So lazima tuvumilie tukijaribu kuongeza the resources because imefanyika because of the increase of administrative units, but we have already passed that message to Treasury to see how we can work together. The road network budget yenye zamani kulikuwa na budget kwa Ministry of Interior ya mambo ya security roads, lakini a year ago, I think 2 years ago, it was scrapped. And because of these challenges ya budget haiko, but recently Security Council ilipitisha kwamba some resources from roads lazima iwekwe kando ifanye security roads, and this is a demand kwa all the security areas. It's not even coming from you peke yenu, inatoka pia IG and DIG wamekuwa wakiuliza for security operation, they need those resources. I will continue following up implementation of that directive from His Excellency the President so that we can pick some few security roads for accessibility. Hiyo ya principal chief tunaanzia 2 chiefs per county ya principal chief, lakini again SNA hii county ni kama county 10 ama hata 20. So if we say 2 per county, mtu tukipatia mtu ya Kapedo, mtu ya Kibish, sasa mtu ya katikati hapa atapotea.
So maybe tuanzie county kama hii because of the challenges they have, maybe at least one per constituency akuwe principal chief, and we make that case to the administration. So andika mahali so that I also do go and negotiate the same with Public Service Commission. Huwezi linganisha hapa na Nairobi, where the chiefs are just operating estate chief moja ni ya estate moja. Hapa chief moja ako karibu a whole constituency in my place, for example. It's a very big area that they are serving. Let's see if we can do 6 principal chiefs in Turkana to start with, and then we see what we can do as we move forward. Kwa mambo ya sitajibu zote, zingine zimeandikwa so that we can move haraka because of other people who are here. Police, wacha niseme hii bwana DIG, kitu yenye hatuja solve from the day we started Jukwaa ni mambo ya fuel. Ya DIG. Hii mambo ya fuel hatujasuluhisha tangu tuanze Jukwaa. Lakini kwa hapa this is a crisis. Unawezaje toka Kibish kwenda kuchukua mafuta Kitale ama formed up unit uende Gilgil, ati kwa sababu tunachunga accountability? Kama ataiba ya Kitale ataiba pia, kama ataiba ya Lodwar ataiba ya Kitale, because Kitale na Lodwar bado tu ni mbali. So what we need to do, let us go and make a case for mambo ya fuel differently. And I will ensure, I will do something about it. Let me say so. Nitahakikisha kwamba hiyo imesuluhishwa. At least mafuta ichukuliwe hata Lodwar to start with. Thank you, DIG. Tuanzie Lodwar as we progress to what will happen to the amount ya mafuta. Na hii ni shida kubwa kwa bigger counties. At least let's sort Turkana, Marsabit, Wajir, Mandera, Garissa, Tana River. Kwanza tuanzie hizo as we progress to the other counties, because these are the ones who are extremely in the far-flung areas. Because mtu anatoka Moyale ati anakuja kutafuta mafuta Isiolo. It's not right. We have to see how that can be done. Drones, nimesikiza nyinyi, mambo ya drones, it makes a lot of sense and it is in our discussion to see what we can do. Mambo ya incentives, promotions ya police officers, especially who come to marginalized areas. OCS umesema vizuri, tuanzie wenye wako huku on merit kabla hatujaweka merit wenye tunakaa na hawa kwa sehemu iko juu huko, and I think that's a very valid point. Na DIG unajua what to do because nimekuja hii county leo, lazima nifanye maneno vile wewe unajua, ni sitaenda tu namna hiyo. Asante sana. So you will discuss with the OCPDs at least every sub-county, 1, 1, 2, based on the merit. Tuone vile tutawasaidia. I think hiyo ndio nataka kuemphasize. Sio ati sijaandika yote. I just wanted to emphasize from the police and for the Ngao, those are some of the things we want to emphasize itusaidie kwenda mbele. Nataka sasa tusikie kutoka wananchi, alafu tumalize na viongozi. Si ni namna hiyo? Mtanyamaza vile mlinyamaza nikiongea? Hatujakuja hapa leo siasa, si mnajua hiyo? Si umesikia sijasema hatujakuja sio leo. Hii sio siku ya kuja kupigia makofi kiongozi mwenye unapenda. Hii ni leo hawa watu wa security wote wako hapa wanataka kusikia nyinyi. So leo ni kusikizana. Leo hakuna ile mambo yetu ingine. Tarudi tu kwa hiyo mambo ingine ya ile mzuri ya siasa. Lakini leo ni mambo ya security na mambo ya huduma kwa wananchi. And we want to listen to each other the way we have heard. So let's do the final round, starting with wananchi and finishing with our leaders. Asante sana.
Kwama, lakini watatoka wakiwa sawa sawa. Kwa hivyo hata ule atatangulia sio kwamba amefika. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe hivi, tutulie hivyo hivyo ndio tupate manufaa. Na wale tutawaalika hapa ni dakika mbili mbili, ugonge kweli kweli, gonga, wacha mambo ya mgeni wa heshima sijui nini, kuja sema jina yako, angusha maneno, uende mwingine akuje. So tunaanza na Kibish na tuko na Bwana Ewoton Atom. Hapo wapi? Ewoton. Alafu atafuatwa na